Mwinyi safi! Dr. Samia safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana kijijini. Hapa ndio kijijini na hii ndiyo ngome ya ACT Wazalendo. Hapa sisi wana ACT Wazalendo ilikuwa huna pa kutuambia. Ilikuwa huna pa kutuambia, uje juu uje chini, huna pa kutuambia. Lakini muda mrefu tumedumu katika chama cha ACT Wazalendo, lakini tumeona miaka mingi sana tuko kwenye ACT Wazalendo, lakini naona hakuna chochote ambacho kwa tumefaidika au tumekipata. Kwa hiyo tumeona tuingie upande wa pili kwenye chama tawala, chama Cha Mapinduzi CCM. Mheshimiwa, tulikaa wanachama 7 tarehe 14 mwezi wa 6 2024. Tukatafakari, tukawaza, mbona jamani tuko ACT Wazalendo miaka mingi sana, lakini kila tukikaa tunaona hakuna chochote ambacho kwa kinaendelea. Jamani tufanye nini? Tuingie kwenye chama tawala, chama cha upande wa pili, chama tawala. Tukakaa watu 7, tukatafakari nini tufanye, tukaingia kwenye chama tawala, tukawaita viongozi wa chama tawala, tukawaambia kama sisi watu 7 tumeingia kwenye chama tawala. Lakini mheshimiwa, hivi ninavyokuambia, kutoka tarehe 14 mwezi wa 6 2024 mpaka tarehe 23 mwezi wa 8 2024 tuna wanachama wasiopungua 82 tuliojiunga na Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Na hivi ninavyokueleza nimesimama hapa, katika wanachama hao 82 nilionao, kuna orodha nyingine nimepewa hapa niliposimama, wanachama 31 nao pia wanajiunga kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo jumla idadi yake hapa tukijumlisha tuna wanachama 113 tumejiunga na Chama cha Mapinduzi, wanachama wapya. Mheshimiwa, nakuhakikishia kwenye jimbo letu la Konde tuna mbunge anatoka chama cha ACT Wazalendo, tuna mwakilishi anatoka chama cha CCM, lakini nakuhakikishia 2025 atatoka mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi CCM na mwakilishi atatoka Chama cha Mapinduzi CCM. Hilo nakuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini mheshimiwa, isitoshe hapo barabarani hapo unapopita hapo pana maskani imejengwa hapo ya chama cha ACT Wazalendo. Kuna huyu mbunge miaka mingi sana hatumuoni, lakini alipoona uchaguzi karibu umekaribia, alikuja hapa akaleta vitofali vyake kidogo hapo, kaleta na bati, kaleta na saruji, kaleta na miti. Ile maskani imeezekwa, imetiwa bati, ishatiwa saruji, ishapigwa plasta. Na wakati wote sasa hivi ataleta kingamuzi, ataleta na TV kwa ajili ya watu kuhamia pale. Sasa sisi tukikaa sokoni hapo, sinye mshajiunga na Chama cha Mapinduzi, sawa, jengiwani kama ile pale tuone. Ekani TV tuone. Na uhakika hakuna chochote ambacho kwa kitakuwa. Lakini na mimi ninawaambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Chama cha Mapinduzi tulichoingia, hakuna chochote ambacho kwa hakitakuwa. Mheshimiwa, tuna eneo letu lile pale. Tunataka tujengewe maskani. Kushinda ile yao, tunataka imeremete pale CCM. Ili wajue kweli Chama cha Mapinduzi kiko imara na viongozi wake wako imara. Mheshimiwa, sasa hivi ninavyokuambia Makangale hii, sijui nitakwambia mie toka nilipozaliwa ni mwaka 1980 na ngapi, nishasahau kidogo. Lakini sijaona hapo hata siku moja kuna mwanachama, kuna mwananchi yoyote anaendesha gari hizi za serikali. Kuna mwanachama ambaye kwa yuko kwenye gari za serikali hizi anaendesha kutoka hii Makangale, sijawahi kusikia mpaka hivi nikwambia hapo, nasimama hapa sijawahi kusikia. Wala sijawahi kusikia kijana yoyote, pengine kuna shughuli yoyote, pengine yuko sehemu fulani, pengine kutoka Makangale hii anafanya kazi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tushavungia CCM, madereva wa Chama cha Mapinduzi watatoka Makangale wataendesha gari za Chama cha Mapinduzi, na kuna vijana humu humu watatoka watafanya kazi serikalini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, swala hili lichukue ulifikishe mpaka kwa rais ili wajue kama wana Makangale tuna kilio. Mheshimiwa, kwa hayo machache na muda hautoshi. Mheshimiwa, tuna mingi ya kusema ambayo kwa tunataka kuleta kwenu, lakini ujio wako uliokuja leo tunataka mheshimiwa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utuletee makamu wa pili wa rais au utuletee rais mwenyewe aje atuone wanachama wa Mapinduzi tuliojiunga upya Makangale hii. Mama Samia oye! Mheshimiwa, kwa hayo machache ambayo kwa nimezungumza, Na hapa sisi, ili ujue kwa dhati tuna imani nacho Chama cha Mapinduzi. Tutatoka kwenye chama cha ACT Wazalendo, tutaingia kwenye Chama cha Mapinduzi. Na tuliopo hapa wingi ni wanachama wapya na wingi ni wanahirimu hirimu wa miaka 18 ambao wanaingia sasa. Mheshimiwa, wakati wote uchaguzi unakaribia na wakati wote daftari linakuja. Mheshimiwa, ninachokuomba hapa kuna kina mama hawana kitambulisho hata kile kimoja, hawana cha kupigia kura, hawana cha Uzanzibari, hawana cha Tanzania. Mheshimiwa, hili swala na kuomba ulifikishe, wapate stikibazi, wapate vitambulisho vya Zanzibari, wapate vitambulisho vya Tanzania, wapate vitambulisho vya kupigia kura, wapate na vyeti vya kuzaliwa. Mheshimiwa, CCM tunajua ni chama kikubwa sana, popote kinajulikana. Mheshimiwa, tunataka iendeleze ukubwa wake. Mheshimiwa, hivi ninavyokuambia, mimi kuna siku moja nilitokwa machozi mheshimiwa, Mungu ndiye shahidi anayejua. Wallahi kuna watu walikuwa wamesoma, wajua maana ya kusoma. Kuna watu walikuwa hawasoma kabisa, ushanifahamu, katika hii Makangale yetu. Lakini siku aliyokuja Dr. Mwinyi uwanja wa mpira wa Makangale, Mungu shahidi ndiye anayeshuhudia. Kuna mmoja alisimama, jamani, kuna watu watakiwa wapate ajira jamani, kuna watu washasoma, washasomea ualimu, washafika pa kufika, hawajapata ajira. Mheshimiwa, nakueleza hivi, wallahi mpaka walimu wanasari Dr. Mwinyi kawaajiri.
Nani kama Dr. Mwinyi?
Mpaka wanaosomesha nasari hizi tutu. Kuna mwalimu pale anasomesha wanafunzi kwenye chuo. Yaani hawasomesha, hana madawati, hana darasa na chochote, anasomesha kwenye chuo hivi hivi vyuo vya madrasa. Analipwa na Dr. Mwinyi mshahara cha mwezi. Mheshimiwa, tunataka nini kwa Dr. Mwinyi? Mheshimiwa, Makangale pale ilikuwa watu pa kukaa hapana. Saizi tuna skuli ya gorofa mheshimiwa. Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi oye! Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nakwambia tena, Dr. Mwinyi mara hii asifanye kampeni. Mara hii tunamtilia kura, tunampa tena miaka 5. Maendeleo ametuonesha. Jamani, kwa hayo machache mheshimiwa, mimi nifike hapo, yangu yachukue, uyafanyie kazi.